Kama mchungaji Magembe hapa au familia tajiri sana, haijalishi umetoka kwenye dini au kwenye upagani kabisa. Kama mchungaji Magembe hapa hakujua kanisa wala kujua duniani kama watu wanasali, alichojua ni uchawi na kurogana basi, nothing else. Anachokifanya, this is a primary, ndio kitu cha kwanza, na hiki tuna tatizo watu wengi hawana. Anachokifanya Mungu unapopatikana, cha kwanza kabla hajaanza kukutumia, lazima akugeuze. Lazima ugeuzwe uwe yule mtu ambaye Mungu anamtaka, uwe kile chombo ambacho Mungu anakitaka, uwe kile kifaa ambacho Mungu anakitaka, uwe ule upanga ambao Mungu anautaka, uwe ile silaha ambayo Mungu anaitaka kwa kazi ile aliyokuandalia. Shida iliyopo leo, tuna maelfu ya wachungaji hawajawahi kugeuzwa. Ameingia kama kazi. Nakwambia, kama umekuja katika mkutano huu na uliingia kama kazi, fanya mambo mawili: ama ukubali kugeuzwa kabla ya kurudi, au bebe begi lako uondoke urudi kwako. Tuna maaskofu hawajageuzwa. Ndio maana leo kuna tuhuma za uzinzi kwa viongozi, tuhuma za uzinzi kwa wachungaji, tuhuma za uzinzi ni ujinga, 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 ujinga. You have to pack your things. Ni lazima uamue kugeuzwa. Kama hutaki kugeuzwa, hii kongamano sio la kwako. Beba begi lako usiku wa leo, kesho usikuone hapa. Tuna wachungaji wanapiga wake zao, wanapiga wake zao, wachungaji na wahubiri wanapiga wake zao. Umuombe msamaha mke wako usiku wa leo. Kama uliwahi kumgusa kwa kumpiga, upige simu mwambie, baba, nimekamatwa huku. Those are garbages. Ni kugeuzwa. Uko katika kambi la kugeuzwa. Uko katika kambi la kugeuzwa. Tuna wachungaji na watumishi leo ambao hawajui kuomba kabisa. Toka Januari imeanza hajawahi kufunga kavu hata siku mbili. Hawezi kufunga hata masaa 48. Kufika siku 3 ndio hawawezi kabisa. Yanakula toka asubuhi mpaka jioni, utafikiri ni mbuzi gani. Nataka nikwambie, mimi sijaja huku Isaki kuja kutalii. Nataka ugeuzwe kwa jina la Bwana. Kama huwezi kugeuzwa tena, uanze kugeuzwa usiku, uanze kugeuzwa, uanze kugeuzwa, uanze kugeuzwa, uanze kugeuzwa, uanze kugeuzwa, uanze kugeuzwa, uanze kugeuzwa. Mungu hawezi kutumia watu ambao hawajageuzwa hata kidogo. Watu wote aliowatumia Bwana aliwageuza kwanza. Kuanzia Abrahamu, kabla hajamtumia alimgeuza tena, akaenda mbali kabisa ili kuonyesha ishara ya kumgeuza, hata jina akabadilishwa. Sio lazima ubadilishe jina, hata unaweza ukaitwa mti mkavu, haina shida. Ilivyotendeka kwa Abrahamu sio fundisho kwamba watu wote wabadilishwe majina. Nisikilize nikwambie, Yakobo ili awe kifaa ilibidi ageuzwe kwanza.
Penueli akashindana na Bwana akageuzwa, na Biblia inasema katika Mwanzo akasema, nimeonana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kugeuzwa. Musa aliingia kichwa kichwa kutaka kuwahudumia watu, akaishia kuua mtu, akapata kesi. Sikiliza, ukiwa ndani ya Yesu, nataka nikwambie, Yesu akikugeuza, Yesu akikugeuza utatembea katika mstari wake. Ilibidi Mungu atumie miaka 40 kumgeuza Musa, akampeleka jangwani. Lilikuwa gumu hili jamaa, 40 years anashughulika nalo. Sikiliza, alipokwisha kugeuzwa, anaona kichaka kinawaka bila kuteketea, akasema nitageuka sasa. Neno kugeuka ni zaidi ya kugeuka hivi, nataka uelewe. Na toka hapo Musa akawa na uwezo wa fimbo aliyechunga nayo miaka 40, haikufanya kitu chochote. Alipogeuzwa fimbo anaweza kuitupa chini ikageuka nyoka. Nataka nikwambie, neno unalo na Biblia unayo, vitu havitokei kwa sababu hujageuzwa. Lakini ukigeuzwa leo utakuwa na uwezo wa kutamka na vitu vikatokea. Utakuwa na uwezo wa kutamka vitu vikaumbika. Utakuwa na uwezo wa kutamka vitu vikaumbika. Hebu watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Kwa hiyo shida kubwa ni watu hawajageuzwa. Nataka nikwambie, ukigeuzwa, hata sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie mambo. Katika watu ambao walikuwa hawajawahi kusoma kabisa ni Petro. Aliishia madrasa tu, mpaka watu wote wanafanya baraza, wanasema wa jamaa hawajawahi zake. Huyu Sauli wa Kishi alipokutana na Samueli mtumishi wa Bwana akageuzwa. Nataka nikuache ukalale na ujumbe huu: bila kugeuzwa hufai kwa kazi ya Mungu. Bila kugeuzwa hufai kwa lolote. Bila kugeuzwa hufai kwa lolote. Sio tu wahubiri, tuna waimbaji leo Tanzania, waimbaji binafsi wameshakufa wote sasa, wamekwisha wote. Mimi niliwaambia toka mwanzo, acheni kuimba kama biashara, imbeni kama huduma. Hawakunielewa, na baadhi yao niliongea nao ana kwa ana, hawakuelewa. Sasa wamepukutika. Huwezi kufanya kazi yoyote ya Mungu bila kugeuzwa. Hata Bezaleli na Oholiabu waliokuwa wanajenga hema ilibidi wageuzwe. Makuhani waligeuzwa, wafalme waligeuzwa, wana wa Asafu waligeuzwa, wainjilisti lazima wageuzwe. Lazima ugeuzwe. Hebu inua mkono wako, inua mkono wako, inua mkono wako, inua tayari. Iko neema tayari, Jesus. Iko neema, iko neema tayari, iko neema tayari, iko neema tayari, iko neema tayari. Inua mikono yako juu. Iko neema Kisaki, iko neema Morogoro vijijini, iko neema, iko neema wanawake, iko neema wanawake, iko neema, iko neema wachungaji. Hujachelewa, hujachelewa. Kambi hili na kongamano hili ni kwa ajili yako. Hata kama mazingira ya kazi yalishakuwa mabaya, na kuahidi kwa jina la Bwana, baada ya kongamano hili utarudi kama nyati aliyejeruhiwa, na mambo yanakwenda kubadilika, na mambo yanakwenda kugeuka. Inua mkono wako. Ninamwona Roho wa Bwana, namuona Roho wa Bwana, namuona Roho wa Bwana, namuona Roho wa Bwana anaanza kugusa watu. Namuona Roho wa Bwana anaanza kugusa leo. Aanze kugeuza sasa hivi, aanze kugeuza sasa hivi. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, pokea matumaini. Ulikuwa umevunjika moyo, pokea matumaini, pokea matumaini. Endelea kuinua mkono wako. Namuona Roho wa Bwana, namuona Roho wa Bwana anaanzia vijijini, anaanzia Kisaki, anaanzia Kisaki ili aishike Morogoro, Anaanzia Kisaki, Roho wa Bwana, Roho Jesus. Na huwezi kugeuzwa mpaka uwe na wivu kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu. Pokea wivu kwa ajili ya Bwana, lazima uwe na wivu kwa ajili ya Bwana uweze kugeuzwa. Katuwe na mtu mwenye kuthubutu. Unapoondoka hapa siku ya mwisho, nenda na wivu wa Bwana, kisha pokea roho ya kuthubutu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unapoendelea kunyosha mkono wako, naliona wingu linakuja kuifunika Morogoro vijijini. Nauona uwezo wa Bwana unatembea, naona wahubiri wanakwenda kuinuliwa, naona wainjilisti wanakwenda kuinuliwa, nawaona wahubiri, nawaona wachungaji wanakwenda kuinuliwa, nawaona wachungaji, naona makanisa yanakwenda kuinuliwa, naona neema ya Bwana ikianzia Kisaki na kuikamata Morogoro kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ukiwa umeinua mkono hivi, ukiwa umeinua mkono, sema nami maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakuja kwako, niko katika kongamano hili, nina ombi moja usiku wa leo, naomba Yesu unigeuze. Sema kwa sauti, nigeuze. Sema kwa sauti, nigeuze niwe mtu mwingine, nigeuze Yesu, sema nigeuze. Unapoongea maneno haya, kuna kitu kinafanyika usiku huu. Sema Yesu, nigeuze, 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 nigeuze. Pokea nguvu ya kugeuzwa, pokea roho wa kugeuzwa. Kila mmoja ombe kwa kinywa chake katika jina la Yesu. Pokea neema ikugeuze sasa, ikugeuze, ugeuze, ugeuzwe. Omba, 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 omba kwa dakika chache katika jina la Yesu. Ugeuzwe, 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 ugeuzwe. Hata kama ningeishia usiku wa leo katika kuwasalimia nikaondoka, hilo ndilo ujumbe mkuu. Ugeuzwe, ugeuzwe baba, ugeuzwe mama, ugeuzwe kijana, ugeuzwe. Jiachilie kabisa, iko neema. Endelea, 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 endelea kwa jina la Yesu. Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea neema, pokea, pokea, pokea kijana, pokea neema, pokea. Kuna watu wanapokea kitu cha tofauti. Kuna watu wameanza kupokea kitu cha tofauti. Umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe.
Nimekuja tena kwa ajili yako, kwa ajili yako, nimekuja tena kwa ajili yako. Ripoka rilamakoka
Pokea, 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 pokea nguvu ya itembee. Pokea nguvu ya itembee. Pokea nguvu ya itembee.
Katika jina la Yesu na tuseme amen.